Nasimama mbele yako leo, mimi ni huo muujiza unaotembea. Maana mama yangu alikufa nikiwa tumboni akiwa na mimba ya miezi 8. Kanisa la Pentekoste kijiji cha Tambarare, kuna wapendwa walikuwa wanaomba. Bwana akawaambia, nilishalisema neno langu ya kwamba wafu wafufuliwe, nendeni mkafufue Tamari. Wakaja wakamwinua mama yangu. Oh. Na mimi nikafurukuta tumboni, nikasema shetani umenishindwa, nitatoka salama. Leo nasimama mbele yenu kuambia naishi. Shetani anajua naishi, mapepo yanajua naishi, mizimu ya vijijini kule nilikozaliwa inajua yule mwanaume anaishi, maana neno la Bwana halizuiliwi na chochote. Haleluya, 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 haleluya. Sasa niliishia wiki iliyopita kulitafasiri jina la Yuda katika Mwanzo sura ya 29. Niongelee tu mstari wa 35. Ni tuanzie hapo, alafu tutakwenda namna ambavyo mkono wa Yuda ulianza kutimia kuwanyonga adui zake. Kumbuka Yakobo kule amesema, Yuda ndugu zako watafanya nini? Watakusifu. Uko tayari? Milele. Mwanzo 29 mstari wa 35. Akapata mimba tena, akazaa mwana, akamwita akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda. Wiki iliyopita nilisema Lea baada ya kuzaa watoto watatu, mtoto wa kwanza Rubeni anasema najua sasa mume wangu atanipenda. Haikutokea hivyo. Akazaa mzaliwa wa pili, akasema najua sasa hivi mume wangu atanipenda na ataambatana na mimi. Haikutokea. Akazaa watatu. Majina yote anayoyataja yanaashiria kupata kibali kwa wanadamu. Kwenye watatu akatengeneza mazingira ya kwamba sasa ninahitaji ushirika. Alipoonyesha kwamba anahitaji ushirika, Bwana akaanza kuona moyo wa huyu dada, wa huyu mama umeanza kujua ya kwamba ukipewa kibali na wanadamu peke yake, kuna siku watakunyang'anya. Narudia tena, ukipambana kupata kibali kwa wanadamu, hata ukikipata, kuna siku watakunyang'anya.
Amina.
Narudia tena,
Amen.
ukipambana ukapigania kupata kibali kwa watu na ukafaulu hata kukipata kwa wanadamu, ujue fika iko siku watakunyang'anya.
Amina.
Narudia tena, watu wanisikilize, wanaojiita machawa. Ukitaka kibali mpaka ukajiita chawa kwa huyo mfugaji wako, iko siku ataidai damu yake, atakuminya. Wanadamu wanaweza wakawa wamepewa neema ya kuweza kukusaidia mahali fulani, lakini mimi ningetamani Lakini hakikisha kwamba huo msaada wamesukumwa na Mungu kukusaidia. Maana kama huo msaada watakuwa wamesukumwa na Mungu kukusaidia, hata wakiamua kuondoa mikono yao, yule aliyewasukuma atasukuma wengine waje wakusaidie. Sijui kama watu wananielewa. Nafikiri wanasiasa wanalijua vizuri ya kwamba tukikuchagua mwaka huu, tukaenda kwenye boksi la kura tukakuchagua, ujue kabisa mikono yetu hii usipotufanyia vizuri 2025 hata usije. Naona mmenyamaza wote, ni wagombea wanasiasa hivi ni? Maana tukikuchagua sisi, usipotufanyia tunayoyataka sisi wanadamu, hata mimi ukija mwaka mwingine sikuchagui. Kwa hiyo mbunge wa jimbo langu ujue kabisa kama hujafanya yale ambayo uliniahidi, na mbunge wa jimbo ni askofu. Tena ninakwambia kitu kabisa yeye. Kama tuliweka misururu kukuchagua baba askofu, tusipoona kile ulichotuahidi, maana sisi si wanadamu, tusipoona, hata mimi rafiki yako mchungaji mwenzako nikipanga foleni, akaja mtu mwingine akanipa sera za kueleweka, sikuchagui. Maana ndivyo wanadamu tulivyo, ya kwamba ukitaka kibali kwa wanadamu na wakakupa kibali, watakunyang'anya siku moja. Lakini ana heri yule ambaye anakitaka kibali kwa Bwana kwanza, alafu akajipendekeza kwa Mungu aliye hai, alafu huyo Mungu akamletea watu. Hao watu wakija, kama umepewa na Mungu, wakiondoka atawaleta wengine, wakiondoka atawaleta wengine, wakiondoka. Hicho mimi huwa nakipendea kuhusu Mungu, japo kuna gharama zake. Kujipendekeza kwa Mungu mpaka akupe kibali kuna gharama zake. Maana alishaumizwa sana na hao watu wanaitwa binadamu. Kwa hiyo yuko makini kweli kweli, sema amina, haleluya. Yuko makini kweli, ila akishakupa kibali akatuma watumishi wake wakaliachilia neno ya kwamba hili limetoka kwake, kama ambavyo inaonekana Lea wakati amebeba mimba ya nne, kuna maneno anayasema. Tena ameanza kwa kusema tafasiri ya jina kabla hajalitaja. Jina la Yuda limetajwa mwishoni, tafasiri yake imeanza. Lea anasema wakati huu nimefanya kila niwezalo kupata kibali kwa mume wangu sijapata, lakini wakati huu, haleluya, haleluya, wakati huu uamuzi nilioamua sasa kwa mimba hii nilionayo, kwa mzaliwa wa nne, nimepambana kupata kibali kwa wanadamu sijapata.
Aliposema hivyo mbingu zikapiga makofi. Nisikilizeni, unaweza usinielewe sasa hivi. Lea aliposema wakati huu nitamsifu Bwana, akamwita jina lake Yuda, na Biblia inasema akaacha na kuzaa kabisa. Lakini lile jina, maana ametaja ya kwamba wakati huu nitamsifu Bwana, mbingu zikamimina upako kwenye lile jina ya kwamba huyu mtoto tutamwangalia vizuri. Mbingu zikaanza kuweka maamuzi ndani ya yule mtoto ya kwamba wengine wakishindwa, mimi nimeletwa ili watu wamsifu Bwana. Mimi nimezaliwa ili watu wamsifu Bwana. Wengine wakati wana wasiwasi ya kwamba tutakufa, mimi nitasimama, watu wamsifu Bwana. Wakati wengine wana hofu ya kwamba kwenye jangwa hili sijui tutapitaje, kwa kuzaliwa kwangu mimi watu lazima wamsifu Bwana. Hili nililisema huko nyuma ya kwamba Wakristo wanapaswa kunisikiliza. Tuna Wakristo wanaingia makanisani, na wakiingia makanisani wanakuwa wasumbufu, wanakuwa watesaji, wanatesa kusanyiko, wanatesa watumishi wa Mungu. Una heri wewe Mkristo ambaye kuwepo kwako kanisani watu wanamsifu Bwana. Kuwepo kwako kwenye nyumba ya Bwana, mchungaji anamsifu Bwana kwa ajili yako. Na mtu yoyote ambaye ana nia ya jinsi hiyo, neno la unabii lazima litimie kwake ya kwamba atainuliwa zaidi ya wengine. Yoyote anayesema mimi kuwepo kwenye kanisa hili, mnanisikia kwenye TV, unayedhamiria kusema mimi kuwepo kwenye kanisa hili, ninachokuomba Bwana, nataka mchungaji wangu amsifu Bwana, nataka watu wote wanaoniona wamsifu Bwana, na nitafanya matukio ambayo watu walio karibu na mimi wamsifu Bwana. Hiki ni kizazi kilichobarikiwa. Wewe utakuwa ni kizazi kilichobarikiwa. Wewe utakuwa ni kizazi kilichobarikiwa. Wewe utakuwa ni kizazi kilichobarikiwa. Naomba niongee hata na wahubiri wanaoanza makanisa vijana. Nasimama hapa kama mchungaji Clement Nkita, mwimbaji wa viazi toka Mbeya. Kila mahali nilipokwenda kuhubiri kwenye nchi ya Tanzania, hakuna mchungaji mwenye ujasiri wa kusimama akalalamika juu ya injili yangu, akalalamika juu ya utumishi wangu. Naongea hadharani kwenye vyombo vya habari. Mimi ndio mwimbaji pekee wa nyimbo za injili ambaye kwenye nchi hii na umaarufu nilioupata sijawahi kumdai mchungaji yoyote anilipe pesa, kwamba sitakuja lazima mnilipe pesa ndio nije kwenye mkutano, au nikimaliza mkutano wakinipa chochote kwamba nitalalamika ya kwamba mmenipa kidogo, mimi ni mtu maarufu. Hakuna mchungaji wa jinsi hiyo. Kwa nini? Kwa sababu najua Yesu aliyenifufua toka tumboni mwa mama yangu